Popote pale ulipo rafiki, ninakukaribisha katika mafundisho ya Kristo kupitia vipindi vya Neema na Kweli. Jina langu naitwa Huruma Gadi. Nina furaha kwamba umeweza kuungana nami kwa mara nyingine tena ili kuweza kusikiliza kile ambacho Bwana wetu Yesu Kristo ametuandalia. Kumbuka tu mafundisho ya Kristo yanakuja kwako kila siku muda na wakati kama huu, yakiwa na lengo la kujenga na kuimarisha imani yako wewe unayenisikiliza, ili uweze kukua na kufika katika cheo cha kimo cha utimilifu wa Kristo. Kwa lugha nyingine, ufike mahali uweze kufikiri kama Kristo, uweze kuzungumza kama Kristo na uweze kutenda kama Kristo. Kufikiri kwako rafiki kuna mchango wa moja kwa moja katika kuamini kwako. Ukifikiri vibaya utaamini vibaya, ukifikiri vizuri utaamini vizuri. Hivyo basi fanya maamuzi ya kufikiri vizuri, na kufikiri vizuri ni kufikiri kama Kristo, na ili uweze kufikiri kama Kristo huna budi kuwa mwanafunzi wa Kristo, na mwanafunzi wa Kristo anasikiliza na kujifunza mafundisho ya Kristo kupitia vipindi vya Neema na Kweli. Tunaendelea na uchambuzi wa somo letu, tunaangalia Mkristo na rehema ya Mungu, na tumekuwa tukijaribu kunyofoa nyofoa mapokeo kadha wa kadha kuhusu swala zima la rehema, na tumeshaangalia mambo kadhaa, na leo nataka nikuonyeshe kwenye maandiko kwamba wewe kama Mkristo, wewe kama mtu ambaye umezaliwa mara ya pili, unayo rehema ya Mungu masaa 24. Aidha wakati mwenendo wako umekuwa ni mzuri au mwenendo wako unapokuwa ni mbaya, rehema ya Mungu unayo masaa 24. Na unayo rehema ya Mungu kwa sababu Mungu ameamua iwe hivyo, na hakuna yeyote anayeweza kupinga. Basi kabla ya kuendelea, nikukumbushe tu kwamba mafundisho haya pia yanapatikana katika YouTube channel yetu. Tunapatikana kwa jina la Mwalimu Huruma Gadi, na ukifika pale tafadhali subscribe, na utakapoangalia video yoyote basi usiache ku like pamoja na kushare. Ngoja nikwambie rafiki, usiangalie video tu alafu ikakubariki, ikakugusa, ikakubalisha, alafu ukaacha kushare na wengine. Wewe fanya hivyo. Nasema lakini ukiwafanyia wengine wanakataa, wacha wakatae, lakini wewe utakuwa umefanya sehemu yako. Usiwaamulie watu, wacha wao waamue wenyewe. Na kama ungependa kupata mafundisho kwa njia ya sauti, basi tunapatikana katika Google Podcast, katika Apple Podcast na katika Spotify. Tunapatikana kwa jina la Mwalimu Huruma Gadi vile vile. Ukifika pale subscribe, na utakaposikiliza audio yoyote basi tafadhali tunaomba uweze kulike pamoja na kushare. Na kama ungependa kupata mafundisho haya pia kwa njia ya Telegram ama WhatsApp, basi kuna grupu linaitwa Mwanafunzi wa Kristo. Unaweza ukatuma ujumbe mfupi tu ukasema niunge katika namba 0789500242, 0789500242, nawe utaungwa. Baada ya kusema hayo mambo mafupi, basi ni kushukuru pia wewe ambaye umekuwa ukisikiliza mafundisho ya Kristo kupitia vipindi vya Neema na Kweli, na umekuwa ukihamasisha wengine waweze kusikiliza na kujifunza. Asante pia kwa kwenda kuwafundisha kile ambacho mwenyewe umejifunza. Hongera sana rafiki. Unapofanya hivyo unakuwa umetii kwa vitendo kabisa agizo la Bwana wetu na Mwokozi wetu Yesu Kristo la kwenda kuhubiri Injili kwa kila kiumbe na kufanya mataifa yote kuwa wanafunzi. Nikushukuru na wewe ambaye umekuwa ukifanya maombi. Inawezekana watu wasijue na inawezekana watu wasikufahamu wala wasikuone, lakini nakuhakikishia mchango wako katika ufalme wa Mungu ni mchango mkubwa usiokuwa kawaida. Siku ile utakaposimama mbele ya kiti cha Kristo ndio utajua jinsi maombi yako yalivyoleta tofauti. Utaonyeshwa mamia kwa maelfu ya nafsi ambazo ziliguswa na kubadilishwa kwa sababu ya maombi yako. Kwa hiyo rafiki, hongera sana. Na mwisho nitoe shukrani kwako wewe ambao umefanya maamuzi ya kuwa partner wa vipindi vya Neema na Kweli, na kwamba kila mwezi umekuwa ukishiriki kwa mapato yako kuchangia gharama za Injili. Nasema asante sana. Na nikumbushe tu kuna wale ambao tulianza wote vizuri, tukaenda vizuri wote, alafu mmefika njiani mmeanza kulegalega, mnachoka. Usichoke kutenda mema rafiki. Sikiliza, usibadilishe kipaumbele chako. Usiruhusu corona ikabadilisha kipaumbele chako rafiki. Kipaumbele chako bado ni ufalme wa Mungu, kipaumbele chako bado ni Mungu, kipaumbele chako bado ni kuhakikisha kwamba injili ya ufalme wa Mungu, kweli ya Kristo inafikia mamia na maelfu ya watu kwa njia ya injili, kwa njia ya redio. Kwa hiyo rafiki, kama ambavyo Paulo aliwaambia Wafilipi kwamba huisha ukarimu wako, kwa hiyo na kualika tena uendelee kuisha. Kama ulikuwa umeacha, imepita miezi miwili mitatu hujafanya hivyo, basi nakukumbusha uweze kufanya namna hiyo. Kwa hiyo nashukuru sana kwa kujitoa kwako, nasema asante sana kwa sadaka yako ya upendo, inaleta mabadiliko katika maisha ya watu. Okay, baada ya kusema hayo basi nataka tuendelee na somo letu. Kumbuka tuliona katika vipindi viwili vilivyopita kwamba wokovu wetu ni matokeo ya rehema ya Mungu. Kwenye Tito 3 ule mstari wa 4 na wa 5 kwamba wokovu wetu sisi ni matokeo ya rehema ya Mungu. Ngoja nikupee kwenye mstari mwingine pia ambao utakuonyesha. Kwa lugha nyepesi pia ungeweza kusema kwamba rehema ni msamaha wa dhambi. Rehema ni msamaha wa dhambi.
Kwamba badala ya kupata adhabu basi unapewa uhuru wako, unaambia hebu ondoka, tembea. Ulikuwa unastahili kufa, Mungu anasema ngoja nikupe zawadi ya haki ili uweze kupata uzima wa milele. Twende kwenye Waefeso mlango wa 2 mstari ule wa 4 mpaka wa 5. Waefeso mlango wa 2 mstari wa 4 hadi wa 5. Sikia anavyosema. Anasema, lakini Mungu kwa kuwa ni mwingi wa rehema, kwa mapenzi yake makuu aliyotupenda, hata wakati ule tulipokuwa wafu kwa sababu ya makosa yetu, alituhuisha pamoja na Kristo, yaani tumeokolewa kwa neema. Sasa kuna kitu nataka nikuonyeshe kwamba, kumbuka nilikwambia rehema siku zote inaambatana na neema, lakini kuna jambo la tatu ambalo nataka nikuonyeshe kwamba siku zote pia linaambatana na rehema, neema. Huwa siku zote una rehema, una neema pamoja na upendo. Kwa hiyo nataka nikuonyeshe kitu hapa kidogo, alafu tutakuja tutarudi tena. Sasa angalia hapa, anasema mstari ule wa 4 mpaka wa 5. Anasema, lakini Mungu kwa kuwa ni mwingi wa rehema, kwa mapenzi yake makuu aliyotupenda, ama kwa upendo wake mkuu aliotupenda, hata wakati ule tulipokuwa wafu kwa sababu ya makosa yetu, alituhuisha pamoja na Kristo, yaani tumeokolewa kwa neema. Sasa huu mstari wa 4, ngoja niangalie kama kuna tafsiri ambayo imepata neno, natafuta neno upendo kwa sababu kwenye Kiingereza wanasema mapenzi. Biblia ya neno, tafsiri ya neno anasema hivi, angalia tafsiri ya neno anavyosema katika Waefeso 2:4. Anasema, lakini Mungu kwa upendo wake mwingi kwetu sisi, ambaye ni mwingi wa rehema. Kwa upendo wake mwingi kwetu sisi, ambaye ni mwingi wa rehema. Kwa hiyo unaona swala la wokovu wetu, mambo matatu yalihusika. Kuna upendo wa Mungu, kuna rehema ya Mungu na kuna neema ya Mungu, si ndio? Okay. Ngoja nikusomee huu mstari wa 4 na wa 5 kwenye Biblia ya neno, alafu uone haya mambo matatu yanavyosoma pamoja. Kuna hoja naijenga hapo, utaweza kuiona. Anasema, lakini Mungu kwa upendo wake mwingi kwetu sisi, ambaye ni mwingi wa rehema, hata tulipokuwa wafu kwa ajili ya makosa yetu, alitufanya tuwe hai pamoja na Kristo Yesu, yaani mmeokolewa kwa neema. Kwa hiyo unaona upendo, rehema na neema vyote vimehusika katika sisi kuokolewa. Sasa nataka tupozi hapo, alafu tuende kwenye Tito tena. Tuende kwenye Tito mlango ule wa 3, alafu tutaanza ule mstari wa 4 tena mpaka ule wa 5. Anasema, lakini wema wake Mwokozi wetu Mungu na upendo wake kwa wanadamu ulipofunuliwa, alituokoa, si kwa sababu ya matendo ya haki tuliyoyatenda sisi, bali kwa rehema yake, kwa kuoshwa kwa kuzaliwa kwa pili na kufanywa upya na Roho Mtakatifu. 6, ambaye alitumwagia kwa wingi kwa njia ya Yesu Kristo Mwokozi wetu. 7, ili tuhesabiwe haki kwa neema yake, tupate kufanywa warithi wa uzima wa milele kama ilivyo tumaini letu. Kwa hiyo unaweza ukaona pia hata kwenye Tito pia swala la upendo, swala la rehema na swala la neema viko pamoja, na vyote vimechangia katika mimi na wewe kupata wokovu. Sasa unapokuwa umekosea, umefanya kosa, labda umeenda umelewa, umetukana, umepigana, umefanya chochote ulichokifanya, na kwa maana hiyo dhamiri yako inakuletea shida, na unaambiwa sasa unataka kwenda kuomba rehema kwa kutumia Zaburi ya 51. Kitu cha kwanza nataka ujue kitu hichi, kwamba kwenye Agano Jipya na hata kwenye Agano la Kale ndivyo ilivyokuwa, tunaonyeshwa rehema, upendo na neema siku zote vinatembea pamoja. Siku zote vinatembea pamoja. Siku zote vinafanya kazi pamoja. Kwa hiyo hakuna wakati ambao Mungu aliachilia upendo wake kwako pasipo rehema kuwepo na pasipo neema kuwepo. Hakuna wakati ambapo Mungu aliachilia rehema yake kwako pasipo upendo kuwepo na neema kuwepo. Hakuna wakati ambapo Mungu aliachilia neema kwako pasipo upendo na rehema kuwepo. Kwa lugha nyingine naweza kuambia hivi, hakuna wakati wowote ambao Mungu hakukupenda. Tuko sawa sawa? Kwa hiyo upendo siku zote unaambatana na rehema na neema. Nataka hilo likae kichwani. Sasa kwa nini? Kwa sababu hiyo ndio sifa na tabia ya Mungu. Hiyo ndio sifa na tabia ya Mungu. Tangu kwenye Agano la Kale alikuwa anazungumza hivyo. Tangu kwenye Agano la Kale alikuwa anazungumza. Tutaangalia hapo mbele, lakini nataka tuone kitu kimoja. Twende nikakuonyeshe kitu. Twende kwenye, kama hivyo ndio ukweli, twende kwenye Warumi basi. Warumi 5 mstari ule wa 8. Anasema hivi, Warumi 5:8. Bali Mungu aonyesha pendo lake yeye mwenyewe kwetu sisi, kwa kuwa Kristo alikufa kwa ajili yetu tulipokuwa tungali wenye dhambi. Kwa hiyo anasema Mungu katika kuufunua upendo wake, katika kuudhihirisha upendo wake kwetu sisi, Kristo alikufa kwa ajili yetu sisi tulipokuwa tungali wenye dhambi. Kwa hiyo Yesu Kristo ambaye ni mwana wa Mungu hakufa tulipokuwa watakatifu, alikufa tulipokuwa wenye dhambi. Kwa lugha nyingine kwamba pamoja na kwamba tulikuwa wenye dhambi, bado Mungu alitupenda. Dhambi zetu hazikumfanya Mungu atuchukie. Uasi wetu haukumfanya Mungu atuchukie. Mungu alikuwa anatupenda vile vile. Na ndio maana akamtoa Yesu Kristo ili hiyo dhambi, huo uasi uondoke, ili hilo pendo ambalo alilonalo kwetu sisi tuweze kulifaidi. Kwa sababu kumbuka, dhambi ni uasi, na kwa sababu ya dhambi tulikuwa tumemkimbia Mungu, tumemwacha Mungu, lakini Mungu bado aliendelea kutupenda. Kwa hiyo hakuna wakati wowote rafiki ambao Mungu amemchukia mwanadamu, hakuna. Hata wanadamu ambao wamekwenda jehanamu sasa hivi kwa kumkataa Yesu Kristo, bado Mungu anawapenda. Sio kwamba Mungu anafurahia wanavyoungua. Kwa hiyo Mungu anakupenda. Mungu alitupenda sisi tulipokuwa tungali wenye dhambi. Sasa kama huo ndio ukweli kwamba pamoja na kwamba nilikuwa mwenye dhambi, Mungu alikuwa ananipenda, na upendo siku zote unaambatana na rehema pamoja na neema, maana yake ni kwamba hakuna wakati wowote ambao Mungu ameacha kunipenda. Hakuna. Dini na mapokeo yetu katika Ukristo ndio yatajaribu kukudanganya na kukuletea picha ya Mungu ambaye ni kimeta, kwamba Mungu ambaye anakupenda ukifanya vizuri, ukikosea anakuchukia. Mungu wetu hayuko hivyo. Huyu Mungu wetu tangu siku alipopata wazo la kutuumba sisi, tangu siku hiyo amekuwa anakupenda, anakufurahia. Hakuna siku yoyote wala wakati wote unasema lakini mbona alisema kwamba anamchukia nani? Anamchukia Esau, ambaye tumeongea kipindi cha juzi. Ya nenda kasome alivyosema vile, ilikuwa ni kwa ajili ya kusudi lake la kuchagua. Lakini angalia mwisho wa Esau ulivyokuwa. Alikuwa anachukia tabia ya Esau ambayo kwenye Waebrania 12 inazungumziwa kwamba alithamini chakula zaidi kuliko haki yake ya mzaliwa wa kwanza, kuliko haki yake ya urithi. Kwa hiyo alichukia kile kitendo, sio kwa sababu alikuwa anamchukia Esau. Ndio maana unakuta Esau alibarikiwa. Hata Israeli wakati wanatoka Misri wanakuja kwenda Kanani, walinyimwa wasipite kwenye eneo ambalo uzao wa Esau walikuwa wamepewa. Walinyimwa wasifanye vita na uzao wa Esau. Kwa hiyo nachotaka kusema nini? Mungu anatupenda masaa 24. Kwa hiyo hakuna wakati wowote Mungu ambao ameacha kukupenda wewe. Hakuna wakati wowote ambao Mungu ameacha kunipenda mimi. Kwa nini? Kwa sababu alianza kunipenda. Actually alikupenda kabla hujaanguka kwenye dhambi. Ulipoanguka kwenye dhambi kupitia Adamu, bado akaendelea kukupenda. Na ulipokuja kuzaliwa mara ya pili ndani ya Kristo, bado akaendelea kukupenda. In fact anasema hivi, angalia mstari wa tusome wa 8 na wa 9. Warumi 5:8 na 9. Anasema bali Mungu aonyesha pendo lake yeye mwenyewe kwetu sisi, kwa kuwa Kristo alikufa kwa ajili yetu tulipokuwa tungali wenye dhambi, basi zaidi sana. Kwa hiyo anasema kama Mungu alikupenda wewe ulipokuwa mwenye dhambi, basi zaidi sana tukiisha kuhesabiwa haki kwa damu yake. Na kumbuka haki tumeona kwenye Wagalatia, sorry, kwenye Tito 3:7 tunaipata kwa sababu ya neema ya Yesu Kristo. Ukienda kwenye Warumi 3 pia anazungumzia hivyo hivyo, kwa hiyo kupitia damu yake. Anasema basi zaidi sana tukiisha kuhesabiwa haki kwa damu yake tutaokolewa na ghadhabu ya yeye. Kwa hiyo anasema Mungu alitupenda tulipokuwa tungali wenye dhambi, lakini zaidi sana baada ya sisi kuwa wenye haki, baada ya sisi kupata haki inayotokana na neema ya Mungu, zaidi sana. Kwa hiyo ni jambo la ovyo kwa mimi na wewe rafiki kuruhusu hata dhana ndogo kiasi gani kwanza kuona kwamba Mungu hatupendi kwa sababu tu nimekosea, kwa sababu labda nimeiba, kwa sababu nimekunywa pombe, kwa sababu nimeenda nimefanya uzinzi, kwa sababu sijui nimepigana, kwa sababu sijui nimefanya nini. Mungu anakupenda, alianza kukupenda kabla wewe hujawa mtakatifu. Alikupenda ulivyokuwa mwenye dhambi na akathibitisha upendo wake kwako wewe kwa kumtoa Yesu Kristo akafa msalabani, ili dhambi iliyokusababisha wewe umkimbie Mungu iondoke, ili wewe urudi nyumbani kwa Mungu muweze kukaa katika uhusiano wa baba na mwana. Anasema sasa kwa kuwa wewe umekuwa mwenye haki, kwa kuwa sasa hivi una uhusiano na Mungu usiokuwa na dosari ya aina yote kwa sababu ya imani yako Yesu Kristo, anasema Mungu anakupenda zaidi. Na shida tulionayo ni kwamba mapokeo yetu tulionayo katika madhehebu yetu yametengeneza picha hii kwamba nilipokuwa mwenye dhambi Mungu alinipenda sana. Alafu baada ya mimi kuzaliwa mara ya pili na kuwa mwana wa Mungu, maana yake ni kwamba sasa hivi nikikosea kidogo tu Mungu ananichukia.
Huo ni uongo kutoka shimo la kuzimu. Hivi unawezaje ukaniambia kwamba Mungu awapende wenye dhambi kuliko kupenda watoto wake wenyewe? Watoto wake mwenyewe? Yaani inabidi uwe umekorogwa akili na ibilisi uweze kufikiri hivyo na uweze kufundisha watu hivyo. Haiwezekani Mungu huyu anasema msiache kutenda wema haswa watu wa nyumba ya walioamini, alafu yeye mwenyewe kwenye nyumba ya watu walioamini awe anatubamiza, anatuchukia, anatutesa, anatunyanyapaa, alafu wale wenye dhambi walioko nje ya familia anawatendea wema. Hakunaga hiyo kitu. Kwa hiyo maana yake nini sasa? Kama rehema, neema na upendo vinaenda pamoja, na Biblia inasema kwamba Mungu alinipenda nilipokuwa mwenye dhambi, maana yake ni kwamba hata sasa hivi baada ya kuzaliwa mara ya pili, hata itakapotokea nimekosea, upendo wa Mungu haubadiliki. Ndio anasema ni nani anayeweza kututenga na upendo wa Mungu? Hakuna kinachoweza kututenga na upendo wa Mungu. Endelea kusoma Warumi mlango wa 8 ule utaona kuanzia mstari wa 34 na kuendelea mpaka 39. Hakuna, especially 37 39. Hakuna kinachoweza kututenga na upendo wa Mungu ndani ya Kristo Yesu. Hali kadhalika, kwa kuwa upendo, rehema na neema vinaambatana, basi maana yake ni kwamba hakuna muda wowote ambako mimi na wewe tunakuwa hatuna rehema mbele za Mungu. Hakuna muda wowote ambao mimi na wewe tunakuwa hatuna neema mbele za Mungu, hasa inapokuja kwenye swala la uhusiano wetu na Mungu. Kama ambavyo alitupenda kabla tukiwa bado wenye dhambi, ndivyo ambavyo aliachilia rehema yake kwetu sisi tulipokuwa tungali wenye dhambi, na ndivyo ambavyo aliachilia neema yake kwetu sisi tulipokuwa tungali wenye dhambi. Na kwa maana sasa hivi umezaliwa mara ya pili, Mungu anakupenda sana na ameachilia rehema nyingi sana na ameachilia neema nyingi sana. Kwa hiyo usikubali mtu yoyote akakurubuni. Unasema vipi kuhusu kukosea? Tuliona kipindi cha jana, anasema nini? Anasema uovu wao, dhambi zao na uasi wao sitaukumbuka tena kabisa. Huo ndio mtizamo wa Mungu katika Agano Jipya. Sasa wengi wanachanganya na mtizamo wa Agano la Kale. Kwa hiyo usikubali mtu akakurubuni. Kwa hiyo Biblia inasema nini? Angalia Biblia inavyosema katika Petro wa kwanza mlango wa 2 mstari wa 9 hadi wa 10. Petro wa kwanza mlango wa 2 mstari wa 9 hadi wa 10. Anasema, kumbuka anaongea na watakatifu. Anasema bali ninyi ni mzao mteule, ukuhani wa kifalme, taifa takatifu, watu wa milki ya Mungu, mpate kuzitangaza fadhili zake yeye aliyewaita mtoke gizani mkaingie katika nuru yake ya ajabu. 10. Ninyi mliokuwa kwanza si taifa, bali sasa ni taifa la Mungu. Mliokuwa hamkupata rehema, bali sasa mmepata rehema. Anasema kuna wakati ninyi mlikuwa hamkupata rehema, maana yake mlikuwa hamjapokea rehema, bali sasa mmepata rehema. Kwa lugha nyingine maana yake ni kwamba unaposoma kwenye Agano la Kale, Mungu anavyoingia agano na taifa la Israel, maana yake ni kwamba aliamua kuelekeza rehema zake kwao. Na kwa kuwa sisi tulikuwa sio sehemu ya lile agano, kwa anasema tulikuwa tuko nje ya hiyo rehema kwa sababu tulikuwa sio taifa la Mungu. Okay, ili uweze kuelewa anazungumza nini. Kwa angalia anasema mlikuwa hamkupata rehema bali sasa mmepata rehema. Ni wakati uliopo endelevu. Kwa hiyo ina maana kama ningekuwa nimelikoroga na nataka kuomba rehema kwa ajili ya kurudisha uhusiano wangu na Mungu, nikaja nikasoma mstari wa 10 nikakuta Biblia inasema kwamba mimi nimepata rehema. Hajasema mli, anasema mmepata rehema. Twende nikakuonyeshe kwenye Kumbukumbu la Torati 7. Kwa nini anasema mlikuwa hamkupata rehema bali sasa mmepata rehema? Kumbukumbu la Torati 7, tuende mstari ule wa 9. Kumbukumbu la Torati 7:9. Musa anawaambia taifa la Israeli, basi jueni ya kuwa Bwana Mungu wenu ndiye Mungu, Mungu mwaminifu, ashikae agano lake na rehema zake kwao wampendao na kushika amri zake hata vizazi elfu. Kwa hiyo anasema Mungu sio tu kwamba anatunza agano lake, lakini pia anashika rehema zake, anaachilia rehema zake kwa vizazi elfu vya wale wampendao. Na rafiki, kama wewe unampenda Mungu, na najua ndivyo ilivyo, ndio maana umezaliwa mara ya pili, rehema za Mungu hazitakaa ziondoke kwako. Ndio maana Petro anasema mlikuwa hamkupata rehema bali sasa mmepata rehema. Na hivi ndivyo ambavyo Mungu alitaka ajulikane. Angalia wakati Musa amemwomba Mungu Aone utukufu wake. Mungu akamwambia hakuna mtu anaweza kuniona uso akaishi. Akamwambia nitakuweka katika mwamba mahali, alafu katikati ya mwamba, alafu nitapita, utaniona kwa nyuma, lakini nitatangaza jina la Bwana. Kwa hiyo nataka twende kwenye Kutoka 34, tuanze mstari wa 30, mstari wa 5. Kutoka 34 mstari wa 5. Angalia Mungu kitu kinachotokea. Anasema Bwana akashuka ndani ya lile wingu, akasimama pamoja naye huko, akalitangaza jina la Bwana. 6. Bwana akapita mbele yake akatangaza, Bwana, Bwana Mungu mwingi wa huruma, mwenye fadhili, si mwepesi wa hasira, mwingi wa rehema na kweli. Kwa hiyo ndivyo ambavyo hapa angalia mstari wa 7 anasema mwenye kuwaonea huruma watu elfu elfu, yani kuwarehemu watu elfu elfu, mwenye kusamea uovu na makosa na dhambi, wala si mwenye kumhesabia mtu mwovu kuwa hana hatia kamwe, mwenye kuwapatiliza watoto uovu wa baba zao na wana wa wana wao pia, hata kizazi cha 3 na cha 4. Sasa hapa ikifika hapa ndo watu wanapata kigugumizi. Amesema anasamee. Angalia, mwenye kusamee uovu na makosa na dhambi, wala si mwenye kumhesabia mtu mwovu kuwa hana hatia kamwe, mwenye kuwapatiliza watoto uovu wa baba zao na wana wa wana wao pia, hata kizazi cha 3 na cha 4. Sasa kitu ambacho watu wengi hawajui, katika Agano Jipya imebadilika. Katika Agano Jipya manake Mungu angeanza kuzungumza kuanzia ule mstari wa 6 alafu mpaka wa 7b, ambao angesema hivi, Bwana akapita anasema Bwana akapita mbele akatangaza, Bwana Bwana Mungu mwingi wa huruma, mwenye fadhili, si mwepesi wa hasira, mwingi wa rehema na kweli, mwenye kuwaonea huruma watu elfu elfu, mwenye kusamea uovu na makosa na dhambi. Naona hiyo kitu eh? Alafu hiyo wala si mwenye kumhesabia mtu mwovu kuwa na hatia, hiyo imeondoka kwa sababu tuko kwenye Agano Jipya. Kivipi? Kwa sababu tena nikakuonyeshe Waebrania, tumalizie haraka haraka. Kwa sababu ya Agano Jipya. Sema Agano Jipya litakuwaje? Angalia Agano Jipya linavyokuwa. Waebrania 8 alafu mstari ule wa 10 na ngapi? Wa 11. Anasema nao hawatafundishana kila mtu na jirani yake na kila mtu na ndugu yake, akisema mjue Bwana, kwa maana wote watanijua tangu mdogo hata mkubwa wao. 12. Kwa sababu nitawasamee maovu yao na dhambi zao sitazikumbuka tena. Kumbuka kule kwenye Agano la Kale anasema napatiliza uovu wa wana kizazi cha 3 na cha 4 cha wanichukiao. Lakini angalia pia kwenye Waebrania 10, uone ule mstari wa 10 na ngapi? Wa 17. Mungu anasema hivi kwenye hilo Agano Jipya ambalo ndio sisi tuko sasa hivi, dhambi zao na uasi wao sitaukumbuka tena kabisa. Kwa hiyo sio tu kwamba tumepata utakaso wa milele, sio tu kwamba dhambi zetu, maovu yetu na uasi wetu umesamehewa, lakini Mungu anasema haukumbuki tena kabisa. Kwa hiyo maana yake nini? Ndio maana Petro anakuja anasema kwa ujasiri kabisa katika Petro wa kwanza mlango wa 2 mstari ule wa 9 na wa 10, hasa mstari wa 10 anasema ninyi ambao mlikuwa si taifa bali sasa mmekuwa taifa, mlikuwa hamkupata rehema bali sasa mmepata rehema. Kwa hiyo maana yake nini rafiki? Mimi na wewe inapokuja kwenye swala la uhusiano wetu na Mungu tuna rehema masaa 24, na hiyo rehema tumeipata kwa sababu ya imani yetu kwa Yesu Kristo. Na kwa mtu yoyote kwenda kumwomba Mungu rehema kwa sababu ya anataka kurudisha uhusiano na Mungu, huyo mtu anasema kwamba Mungu unipendi. Kumbuka upendo, rehema na neema vinaenda pamoja. Kwa hiyo kwa mimi kwenda kusema Mungu naomba rehema ili uhusiano wangu urudi na Mungu, maana kwamba anasema Mungu unanichukia, naomba uache kunichukia. Na wewe unatafuta kupigwa radi. Mungu anakupenda. Mungu ameachilia rehema katika maisha yako na ameachilia neema katika maisha yako, na vyote hivyo vitatu vinatenda kazi masaa 24. Havibadilishwi na tabia yako wala mwenendo wako. Vyote hivyo ni sifa na tabia ya Mungu. Na kwa maana unachotaka kufanya ni kumshukuru Mungu kwamba anakupenda, kwamba anakurehemu masaa 24 na kwamba neema yake iko juu yako masaa 24. Na ukifanya hivyo ukaanza kukubaliana na huo ukweli, maisha yako yanakuwa ni ya ushindi, hutakuwa na maisha ya kujishtukia shtukia tena. Sasa kama unanisikiliza ungependa kuishi maisha namna hii, basi nakukaribisha umpokee Yesu Kristo kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yako, ili upendo, rehema na neema ya Mungu ianze kutenda kazi katika maisha yako. Sema maombi yafuatayo. Sema: Mungu wa mbinguni, nimesikia habari njema, naamini Yesu Kristo ni mwanao, kwamba alikufa msalabani ili aondoe dhambi zangu zote, kisha akafufuka ili mimi niwe mwenye haki. Nakiri kwa kinywa changu ya kuwa Yesu ni Bwana. Bwana Yesu, nakukaribisha katika maisha yangu, uwe Bwana na Mwokozi wa maisha yangu. Asante kwa maana mimi sasa ni mwana wa Mungu. Rafiki, umefanya maombi mafupi na kukaribisha katika familia ya Mungu. Ninakukabidhi mikononi mwa Roho Mtakatifu ambako ni salama.
Na tukutane kesho muda na wakati kama huu. Kumbuka tu jina langu naitwa Huruma Gadi na Yesu ni Kristo na Bwana.